Kufuatia kuongezeka kwa wimbi la watu kupotea nchini, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imetoa tamko lake kwa waandishi wa habari mkoani Dodoma.
Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora inapenda kutaarifu umma kuwa inaendelea kufanya uchunguzi maalum za matukio ya kupotea kwa watu nchini kwa lengo la kubaini, pamoja na mambo mengine, chanzo na wahusika na kutoa mapendekezo stahiki. Chunguzi hizo zinazoendelea kwa sasa zinahusisha mikoa ifuatayo. Kwanza ni mkoa wa Dar es Salaam, lakini mkoa wa Singida, mkoa wa Mara, mkoa wa Shinyanga, Mwanza, Kagera, Geita, Kigoma, Tanga, Iringa, Kilimanjaro, Arusha, Ruvuma na Rukwa. Hatua hii ni mwendelezo wa chunguzi zinazohusu matukio ya kupotea kwa watu ambayo tume imekuwa ikiyafanyia kazi katika nyakati tofauti na taarifa zake kufikishwa katika vyombo vinavyohusika.
Kimataifa zaidi, almasi ya pili kwa ukubwa kuwahi kupatikana duniani yapatikana Botswana. Jiwe la almasi lenye ukubwa wa karati 2492 limepatikana nchini Botswana katika mgodi unaoendeshwa na kampuni ya Canada ya Lucara Diamond. Ni almasi kubwa zaidi kupatikana tangu almasi ya kwanza kwa ukubwa duniani inayoitwa Cullinan yenye karati 3106 iliyopatikana Afrika Kusini mwaka 1905 na kukatwa katika vijiwe 9 tofauti. Vingi vipo katika taji la vito la Uingereza. Ubora au usafi wa almasi hupimwa katika mfumo wa karati, na jiwe hilo ambalo limepatikana jana lenyewe lina karati 2492.
The Bantu, The Bantu.